Wow, mwanamichezo mwenzetu karibu. Mimi naitwa Nicholas John na hii ni Data Sports. Tunazungumza tetesi, tetesi zimekuwa nyingi kweli kweli, na sisi jukumu letu ni moja tu. Tunapozipata kwenye vyanzo vya kuaminika tunakuja kulizungumza hapa na tunashare na wewe. Naomba wapenzi wa soka, mashabiki pia muwe na utulivu kidogo kwenye kipindi hiki. Sisi kazi yetu ni kuwapasha taarifa ambazo tunazipata kwenye vyanzo tofauti tofauti. Lakini kabla hatujazungumza na Dominic Salamba ambaye tuko naye wakati huu, nataka tu nikwambie wanatupa nguvu ni Mabati Bora TZ. Ni wazalishaji lakini pia ni wasambazaji wa mabati aina zote, yako migongo mipana, migongo midogo, lakini bila kusahau mfano wa kigae yanapatikana kwa rangi zote na bei ya kiwandani. Lakini taarifa njema bwana, ukinunua mabati kwetu utapata usafiri pamoja na misumari bure popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Kama itoshe, waranti yake ni muda mrefu, miaka 10 ya uangalizi, na ukinunua mabati mengi kuanzia 80 utapata simu ya kiganjani kama zawadi. Nini unasubiria? Fanya hivyo bwana, uwezeke paa yako na ionekane ya kijanja zaidi. Sio unanunua bati baada ya miaka miwili kijana wako anakuuliza, baba, ile bati ulionunua ya rangi gani? Nyeusi, njano, kijani, mbona ieleweki? Rangi yake imekuwa haieleweki bwana, imepauka kweli kweli. Tuzungumze na Domi juu ya hiki ambacho tumekuandalia, ni cha moto kweli kweli. Dominic Salamba brother, uko vizuri?
Anamshukuru Mungu, si wewe.
Ndio, Manchester United timu yako hii.
Hii timu yetu sio ya kwangu. Hii ni timu ya watu wengi.
Timu okay.
Timu ya wapenda amani, timu ya wapenda soka, ndio timu ya dunia. Kwa kama sio la muda tu, hata kwenye maisha kuna mapito.
Timu imekuwa vibonde hii. Swala la muda.
Kwa hiyo hapa ni muda tu wa mpito, tutakaa sawa, lakini sisi ndio timu bora duniani, ndio timu yenye mashabiki wengi, ndio timu ambayo yani imekuwa ikitoa furaha kwa muda mrefu sana tofauti na timu nyingine. Hasa kuna mtu mwingine anaweza kaa pengine anashabikia Arsenal. Arsenal yani ukichukua kwa maana ya Arsenal kama Arsenal, huwezi kuicompare na TP Mazembe au timu kama Bahari, kwa sababu Arsenal hawajawahi kucheza klabu bingwa dunia.
Ndio.
Kwa hiyo ni timu ndogo. Unaona, kwa hiyo
Lakini hii toka ianze kuomba ipewe muda mrefu kweli kweli.
sasa kama mimi nipewe muda nilikuwa bora na huyu ambaye hajawahi kucheza klabu bingwa dunia. Toka dunia imeumbwa, Arsenal hawajawahi kushiriki michuano ya klabu bingwa dunia toka dunia imeumbwa.
Timu ziko nyingi bwana.
Hiyo kwanza, maka ndo wana maneno mengi sana. Hao wengine ni wakubwa wenzetu.
Sawa. Sawa, Manchester United ni chama lako la huko mbele bwana. Tutafahamu vingi Dominic Salamba, lakini wakati huu tuzungumze kinachotuhusu.
Ndio.
Ndio. Ziko taarifa zinazungumza kwamba Moses Phiri bwana anahitaji kutemana na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Mapema kweli kweli amekwisha peleka taarifa ama barua ambayo anaomba avunjiwe mkataba yake aloingia na klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Anaona maisha yake na klabu hiyo kama hayaendi vizuri, hatujui huenda apate nafasi ama kuna timu inamuhitaji ama kuna nini. Lakini wakati na pepesa pepesa macho kwenye vyanzo vyangu nikapata taarifa bwana huyu mwamba huyu Moses Phiri anatakiwa na wananchi. Wameshagonga hodi pale wananchi kwamba sisi tunataka huduma ya huyu. Data Sports mara nyingi tunazozipata hizi taarifa huwa tukurupuki na tuunganishi moja kwa moja kwamba anakwenda huko, hapana. Sisi tunazungumza uwezo wa mchezaji alafu tunahusisha nafasi yake kwenye timu husika. Uko tayari?
Hakuna shida. Twende kazi.
Moses Phiri ni mchezaji wa aina gani? Kiwango chake kiko vipi hasa msimu huu wa mwaka 2023 2024?
Kwanza unapozungumzia wachezaji wakubwa ambao waliwahi kupita katika ligi Tanzania, utamzungumzia Phil, alikuja na mguu mzuri akitokea kule Zambia na wote tuweza kuona kwenye klabu ya Simba ambacho alikifanya, lakini baadaye akaja akapata majeraha.
Ndio. Okay. Ndio.
Nafikiri ilikuwa ni mechi ya Kagera Sugar kama sikosei, ndio ikamweka nje.
Yesu dakta. Kwa mkoani kule.
Tokea pale ndiyo maisha yake ya soka yakabadilika, kwa maana alikaa nje muda mrefu sana, na baadaye alipokuja kurudi, sio rahisi tu kuweza kurudi afu kurudi katika ubora wako ule ule, lakini alirudi kipindi ambacho Simba ikiwa ina washambuliaji wengi bora ambao walikuwa hapo kwenye piki.
Okay.
Kwa hiyo ilikuwa sio rahisi kwa mwalimu kuweza kujaribu mtu mwingine ambaye alikuwa yuko nje.
Ndio.
Kwa hiyo imemchukua muda na yeye anajiona kama yuko sawa sawa, lakini kwa maana ya zile labda mipango ya walimu, mbinu zao, muda mwingi amekuwa hapati nafasi, na kwa age yake, kwa career yake ni kitu ambacho mchezaji yoyote ambaye anaamini katika mpira hawezi kufurahia kukaa bench kwa muda mrefu, kwa sababu kukaa bench maana yake unaua career yako, ukaa bench timu yako ya taifa huwezi ukaitwa, na mambo mengine mengi yanakwenda kupotea.
Ndio.
Kwa hiyo ni kama mtu ambaye amekosa furaha, ni mtu ambaye amekuwa hana amani katika klabu ya Simba, anapata muda mdogo sana. Kwa hiyo pengine ameona aweze kuandika barua ili apate nafasi ya kuweza kwenda kutumikia career yake, lakini pia kufikia na malengo aliyonayo. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida, lakini unapozungumzia kwa maana ya ubora ambao alikuwa nao, ni miongoni mwa washambuliaji ambao tunafahamu ana uwezo wa kuchezesha timu kwa maana ya kutokea nyuma, kusaidia kwenye kumiliki mpira, ana uwezo wa kuassist, ana uwezo wa kufunga, ana uwezo wa kutokea pembeni. Kwa hiyo amekamilika, anaweza kufunga kwa kichwa, kwa miguu. Kwa hiyo Binafsi nafikiri ni full package ambayo tu ilikuwa imekosa airtime ya kucheza kutokana na majeraha, lakini kama anapata good training, anapata timu nzuri, anaweza kufanya vizuri zaidi na pengine kupita tayari ambayo alikuwa ameyafanya kwenda klabu ya Simba.
Tukitazama muda ambao ameutumikia akiwa nje ya uwanja, alipata matatizo kwenye mchezo na Kagera Sugar wana Tamtam. Lakini pia tukitazama jinsi ambavyo amerejea, tutaunganisha pia na umri wake, tutaunganisha pia na vitu vingi sana ambavyo vinamhusu yeye. Unamuona akiwa kwenye mpira wa miguu kwa muda mrefu kama mchezaji.
Mpira wa miguu bwana hauna muda mrefu sana kwamba pengine utakaa kama kazi ya kuajiriwa. Kwa saizi mimi nikimwangalia bado ana misimu kama mitano ambayo anaweza akatumia, misimu mitano anayo ambayo akacheza kwa kiwango cha juu kabisa.
Yeah. Misimu mitano. Anaweza kubonda misimu mitano.
Kwanza kutokana na nafasi ambayo anaicheza, nafasi ambayo wakati mwingine inataka uwe na akili sana na timing tu, sio nafasi kama pengine unajua nafasi ngumu kuliko zote ni hizi beki za pembeni na winga.
Ndio. Okay.
Hizo nafasi ambazo inatakiwa muda wote uwe na energy kwa sababu inatakiwa uweze kwenda na kurudi.
Yeah. Ndio.
Lakini nafasi za ndani hizi unaweza kuona kutokana na Ronaldo ana miaka mingapi sasa?
Ndio.
Cristiano. Lakini unapozungumzia wachezaji ambao wana magoli mengi kwa mwaka huu, yuko pale juu akiwa na magoli 51 akiwa yuko na kina Kane na wachezaji wengine. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba nafasi ambazo ukipata timu ambayo inakuchezesha wewe kazi yako ni moja tu, kuweza kufunga. Kwa hiyo nikimwangalia kwa age yake nafikiri ana miaka 5 mbele ya kuweza kucheza katika kiwango cha juu, lakini pia inategemeana na watu ambao wamekuzunguka na kina nani.
Ndio.
Wakati mwingine mchezaji unakuta anakimbia eneo kubwa kutokana na kukosa link up kati yake yeye na viungo wachezeshaji. Kwa hiyo inakulazimu urudi nyuma zaidi kutafuta mpira na kutumia energy kubwa kwenye kutafuta mpira, kwa kutumia energy kubwa kwenye kutaka convert nafasi na kuweza kufunga. Kwa hiyo unakutana na watu ambao wanakupatia huduma kutoka kulia, kutoka kushoto, katikati unapata huduma, maana utakuwa unakimbia sehemu ndogo la ile chini ya timu pinzani na kuweza kutoka. Kwa binafsi nafikiri kama atapata timu nzuri ambayo itakwenda kumchezesha na ubora alionao, tushuhudie kwenda kumuona akiwa na misimu mitano mbele ya moto na kufanya timu ambayo itakwenda kumchukua iweze kumpata faida kubwa kuweza kuwa nayo.
Ndio. Ndio. Kama kawaida tumeanza na uwezo wa mchezaji. Umepata kusikia alitoka kwenye majeraha, amerejea tena katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Ana uwezo mkubwa wa kutokea kati, kutokea pembeni na ana uwezo pia wa kupachika mpira kwenye wavu. Nikataka kujua mchezaji huyu ambaye anahusishwa na klabu ya Yanga, je, ana muda gani wa kucheza kwenye mpira wa miguu kwenye soka la ushindani baada ya umri wake kuonekana unasogea kidogo, lakini ukitazama pia hata majeraha ambayo yamemweka nje ya uwanja kwa kipindi fulani hivi. Dominic Salamba amenijibu vizuri kweli kweli kwa yeye anapomtazama, akitazama yote hayo ambayo nimeyazungumza, lakini bado amempa kipindi kirefu kidogo, misimu mitano naweza kucheza kwenye soka la ushindani. Hapo tumemaliza kwenye uwezo, lakini pia kwenye vingi vinavyomhusu mchezaji. Tunakuja kwenye kitu ambacho kinahusishwa na yeye mchezaji. Anahusishwa kujiunga na Yanga. Yanga na huyu mchezaji, Gamondi na huyu mchezaji ni vitu sawa ama ndo ile watu wanahusisha husisha tu limradi mambo yaende?
Yaani kwanza kabla hujazungumzia Yanga na Gamondi na huyu mchezaji, zungumzia huyu mchezaji unayomzungumzia na Max, zungumzia mchezaji unayomzungumzia na Pacome, huyu unayomzungumzia na Azizi Ki, alafu ndio utapata majibu ya maswali yako kuhusu kama na Yanga na vitu vingine. Na maana yake ni kwamba ukiangalia Yanga ni miongoni mwa timu ambayo ina Yanga yenyewe ujaji wake, achana naye, mzungumzie Yanga, yani Phil, Max, Phil, Pacome, Phil, Aziz.
Ina maana kabla tujazungumzia Yanga yenyewe uhitaji wake, Mwalimu Gamondi pia falsafa yake, tuangalie wachezaji waliopo Yanga pale. Pacome, Phiri, Azizi. Nipe majibu.
Kwa hiyo utagundua kwamba ni mchezaji ambaye anaweza kwenda kuipata huduma katika maeneo yote hayo tuliyozungumza matatu.
Okay.
Kwa maana atapata huduma kutoka kwa Azizi. Tunajua Azizi ni miongoni mwa master pass, zile pasi za mwisho ambazo zinakuwa zinatoka nje kidogo ya goli, na Phil tunafahamu uwezo wa kupiga, anaweza akapiga kulia akapiga kushoto.
Ana balaa yule. Yeah.
Kwa hiyo fikiria zile pasi za Azizi ambazo akiwa anazitoa aidha kulia au kushoto, alafu fikiria mikimbio ya Phil na akili yake ya kuweza kutumia nafasi, utagundua ni hatari. Fikiria uwezo wa Pacome kwa kuweza kudribble na kutengeneza pasi ambazo ni elekezi, alafu angalia na kile ambacho Phil amekuwa akikifanya kwenye klabu ya Simba.
Ndio.
Fikiria uwezo wa Max, bado hatujamzungumzia Aucho, hatujamzungumzia Mudathir na wengine wengi ambao wapo kwenye klabu ya Yanga. Kwa unagundua kwamba kama atakwenda pale, maana yake atakwenda kufanya mboga sasa, baada ya kuwa imetiwa nyanya, imetiwa pengine vitunguu, imetiwa ndimu, ni swala la kuchukua nazi yako unaweka pale juu, unakoroga, unafunika, unapeka chakula mezani.
Ndio. Bana. Ni hatari kweli kweli. Nakosa ya kuzungumza. Lakini Dominic Salamba, ni wakati sahihi kwa Yanga kumhitaji Moses Phiri kwa wewe unavyoona?
Kama ni kweli hizi taarifa zina ukweli kwa asilimia labda 70 hivi, ni sahihi?
Ni wakati sahihi sana, kwa sababu ukiangalia Yanga mpaka saizi wana, pamoja na kuwa timu ambayo inafunga magoli mengi, lakini bado hawana mshambuliaji ambaye anaweza kuwa na uhakika wa kupatia kila goli walau kwa mechi tano au tatu mfululizo.
Mm. Mm. Ndio. So doctor.
Ujue sifa ya mshambuliaji awe na consistency ya kuweza kuscore walau mechi tatu, mechi nne anafunga.
Mm. Mm.
Ukiangalia washambuliaji ya Yanga bado hawapo kwenye fomu ile ya juu. Leo utamwona Mzize kwenye peak, siku chache anapotea.
Mm. Mm.
Leo utamwona Musonda kwenye peak, kunapotea.
Mm.
Huyu Konkon tumuache, sababu tayari amesha prove failure. Hana kitu kipya katika klabu ya Yanga. Kwa hiyo tuna hawa wawili. Kwa hiyo unapata mtu kama Phiri ambaye anaweza kukuhakikishia kupatia goli kwenye kila mechi ndani ya mechi tano, maana yake unakuwa umepata kitu kikubwa sana.
Mm. Yeah.
Lakini pia unaweza kusema pengine tayari alitumikia klabu ya Simba, kwa hiyo hawezi kuisaidia Yanga kwenye michuano ya kimataifa.
Ndio. Mm. Ya kimataifa.
Lakini bado kumbuka kwamba Yanga hao wana ligi, Yanga hao wana FA na Yanga hao msimu unaokuja itategemea watakwenda kuwa na malengo ya juu, kwa sababu msimu huu malengo yao yalikuwa ni kuingia kwenye hatua ya makundi na tayari wamefanikiwa baada ya misimu 25.
Mm.
Kwa hiyo hata kama leo wakiondoshwa tayari wamefikia kwenye malengo. Hawategemei kuona na msimu unaokuja watakuwa na malengo hayo tena.
Ndio.
Maana yake malengo yatakwenda kuongezeka kama watakuwa wameweza nafasi ya kwanza au ya pili kwenye ligi kuu soka Tanzania bara. Kwa hiyo kama watakwenda kuvuka kufikiria kwenda robo finali ya msimu unaokuja, hebu anza kwa kuangalia umuhimu wa Phiri kwenye kikosi cha Yanga. Hebu anza kuangalia hizi mechi za Yanga na Belouizdad, mechi za Yanga na Ahly, mechi ya Yanga na Medeama ya kule, alafu fikiria pale mkopa na mtu kama Phiri pale mbele nini kingetokea. Kwa hiyo binafsi nafikiri kama watafanikiwa watakuwa wamechukua moja ya sajili bora. Kwanza kwa experience aliyonayo, ametokea timu kubwa, anajua ushindani, ni mtu ambaye hahitaji kuja kuambiwa mashabiki wa Yanga wanataka nini, tayari ametokea upande ambao unafanana na Yanga. Lakini pia uwezo alionao inakuwa ni silaha kumfanya yeye aje kutikisa na pengine kuja kuwa miongoni mwa washambuliaji bora kwa kutokea katika ligi yetu.
Umemaliza maneno mengi na mimi sitaki kutia mengine, ila nataka tu niambie we mtu mkubwa, ili soka la Tanzania liko kidogo kwenye kiganja chako.
Nimemaliza.
Hizi mezani kwako hazijafika Zafiri kwenda Yanga.
Ni mapema sana kuanza kuzungumza.
Ah, unatuibia tu siri.
Hatuwezi kuzungumza kwa sababu saizi ukiangalia Yanga wameamua kufanya tetesi kuwa, yani kufanya sajili zao kibiashara.
Data Sport familia Salamba.
Wewe unafahamu kuna wadhamini tayari wameingia kwa ajili ya kutangaza wachezaji.
Yeah.
Kwa hiyo na hiyo wanaifanya ili kufanya engagement kati ya mashabiki wao, wapenzi wa soka na timu yao iweze kupata kipato.
Mm.
Kwa hiyo kama utakuwa unapata habari ya ndani alafu ukaamua kuitoa, maana yake unakuwa umeinyima klabu mapato. Kwa hiyo cha kufanya tuwaache ile strategy yao iweze kufanya kazi, waweze kutangaza. Siku wanaotangaza wanakuwa wanaingiza pesa ambayo inakwenda kumfanya mdhamini aendelee kuongeza pesa na kuweza kusupport timu na iweze kuendelea. Kwa binafsi nafikiri siwezi kuizungumza kwa namna yoyote, ingawaje ni usajili ambao nimekuwa nikiutamani na siku kuja kutokea, nitakwenda kufurahi kwa sababu tu ya kuweza kuona soka letu linazidi kukua na kwa timu zetu zinazidi kuimarika na kuweza kuwa na ushindani. Kwa hiyo ikitokea si mbaya.
Mm. Ni kule kwenye mikeka yetu hakuna uwezekano wa kutengeneza kitu kwenye hizi sajili, Dominic Salamba. Ukatutengeneza tabashiri hizi tukapiga pia mpunga, maana sajili nazo zimekuwa nyingi kweli.
Tunakwenda kutoka na app tarehe 1 mwezi wa kwanza.
Okay.
Itakwenda kuwa ni app ya kwanza kuzinduliwa katika ukanda wa Afrika Mashariki na ya Kati, ambayo itakuwa inahusika na haya mambo ya kubashiri.
Mm.
Kwa ndani yake itakuwa na vitu vingi sana na vikubwa, pamoja na hivyo pia vitakuwepo pia.
Mm. Vingi sana. Okay. Ah, kumbe mimi nimeiba nani?
Maana hiyo na yani kama vile umetoa siri.
Nimeiba desa la watu.
Vitakuwepo hivyo, na hata kama ukitaka kujua Diego anao lini utakuta mle ndani.
Ndio. Unaingia kule kwenye nani, kwenye app unakutana na Diego na Walini.
Kwa hiyo itakuwepo kwenye yapo, yanakuja.
Okay. Maana Diego nimesikia nataka wewe wawili. Pesa bwana, mwana haramu kweli kweli. Ndio, nikushukuru sana Salamba. Bwana ni Dominic Salamba hivyo amemaliza, na mimi sina la ziada, tusubiri tu kikubwa kuhusiana na app ya Salamba itaitwaje hapo au mpaka wakati we Jamvika na Salamba.
Jamvika na Salamba.
App pub kubwa hiyo, app ya kwanza Afrika Mashariki na Kati.
Kubwa kubwa sana Afrika na Kati kuweza kutokea.
Tunaisubiri kwa hamu sisi wanasoka. Kwa heri.